Prince Dube anatupiwa baadhi ya lawama hasa kwa mchezo uliopita wa Young Africans baada ya kupokea kichapo cha bao 2-0. Dube ni miongoni mwa wachezaji waliotokea kwenye klabu ya Azam FC, wanalambalamba hawa wa kule Chamazi, ambao alikuwa akifanya vizuri mno kiasi ambacho Young Africans walivutiwa naye na kuanza kutoa ofa za mapema ili kuweza kumnyaka na kuinyaka saini yake pale klabuni Young Africans, na waliweza kufanikiwa. Deal lao lilikuwa done tena very well. Tuliona jinsi ambavyo mapokezi yalikuwa mazuri, na mara baada ya kujiunga na kikosi cha Young Africans aliweza kuonyesha kipaji na ufundi mkubwa sana wa kuipachikia mabao timu hiyo na kuifanya Yanga kuendelea kuwa kubwa na kinara zaidi. Sasa mambo ambayo yameanza kuwachanganya mashabiki na baadhi ya watu wa soka ni baada ya Dube kuonekana kiwango chake kama sasa hivi kimeonekana kuwa kinadondoka hivi, na haswa ukiuchambua na kuelezea ule mchezo uliopita na Al Hilal utagundua kwamba Dube alionekana kabisa kuitaka ile mechi, lakini mechi kama ilimkataa hivi. Yani mkaona ile sehemu ambayo Dube aliweza kupokea nafasi ya pasi na akiwa mwenyewe alionekana badala ya kudribble ama kumpiga mtu chenga, lakini alidondoka yeye mwenyewe, na sio mara moja tu. Kuna makosa mengine madogo madogo kama mawili matatu ambayo yalitokea yalionekana kuwakera na kuwaudhi mno mashabiki wa upande wa Yanga. Na mambo haya baadhi ya watu wameibua wakidai kwamba Dube huenda bwana kama amepigwa na vitu vizito hivi, amepigwa kama na mazongo fulani hivi, masuala mazima ya ushirikina yalikuwa kama yanahusika. Hayo ndiyo maneno ya mashabiki, japokuwa tunajua mashabiki huaga wanazungumza na wako huru kuongea lolote ambalo wao wanaona kwao liko sawa. Sasa malalamiko makubwa ni kwamba Dube anaonekana kama amepungua hivi, na ni nafasi hii kwake kuweza kuyachukua malalamiko haya na kuyageuza kuwa faida, yani kuwageuza kuwa positive kwake, kwa sababu yeye binafsi tunaona jinsi ambavyo anapambana kuhakikisha kwamba anaendelea kuipambania timu yake ya Africans ili iweze kufika mbali na kupiga hatua zaidi za kimataifa pale ambapo anakuwa anahitajika zaidi kama yeye ni striker na mfungaji mabao wa timu yake hiyo ya Yanga Africans Dar es Salaam.